Wengi wetu tumefanya mzaha kuhusu kuwa na macho mekundu au macho ya waridi. Baadhi wameibuka na kila aina ya mkakati wa kujitibu, si maji ya chumvi, sabuni na hata wengine kukoroga vitu visivyoeleweka na kuuzia wakazi mitaani, hali ambayo imesababisha watu kushikwa na hamaki kuhusu uwajibikaji wa taasisi za afya katika kuelimisha watu jinsi ya kukabili milipuko huu wa maradhi ya macho. Maradhi haya ya macho yalianza kusambaa Tanzania na sasa yameathiri watu nchini Kenya katika mkoa wa Pwani. Je, unaelewa ugonjwa huu, maambukizi yake, sababu, dalili na jinsi ya kupata matibabu? Conjunctivitis pia inajulikana kama jicho jekundu au jicho la waridi na ni hali ya jicho inayosababishwa na maambukizi na kwa kawaida huimarika baada ya wiki au siku 14 hivi. Wataalamu wa afya wanaelezea husababishwa na virusi na bakteria. Pia kemikali ya uchafu kwenye jicho kama vile kope zilizolegea na uchafuzi wa hewa wa ndani na nje unaosababishwa na moshi, vumbi, mafusho au mvuke wa kemikali. Wauguzi wanasema hali hiyo kwa kawaida huathiri macho yote mawili na kufanya yawe mekundu, kuwasha au kuhisi usaha na kutoa matongotongo yanayoshikamana ama kuwa na majimaji. Husambaa zaidi kupitia kuguswa kwa macho na mikono ambayo haijasafishwa. Maambukizi haya yanaweza kusambaa zaidi kupitia kusalimiana kwa mikono na kisha baadaye unasahau unashika macho yako. Vituo vya utafiti wa afya vinaonya kwamba inaweza kuwa vigumu kubainisha aina ya virusi na sababu kutokana na dalili kufanana kwa wote wanaougua macho mekundu. Maambukizi ya bakteria ama virus ya conjunctivitis hutokea zaidi kwa watoto kuliko watu wazima. Kwa hivyo, chukua tahadhari. Osha mikono kila unapogusa macho yako. Epuka kugusa macho yako na mikono. Na ni muhimu pia kuosha uso mara kwa mara kila siku kudumisha usafi wako. Na tafadhali tafuta matibabu kwa muuguzi au katika kituo cha afya kinachotambuliwa na serikali.